Mungu ameiachilia familia neema kwenye familia yenu kupitia wewe. Wewe ndio mtu pekee Mungu aliyekuchagua usome kwenye familia yenu.
Amen.
Wewe ni mtu pekee. Kuna ndugu yako mwingine ambaye amefika chuo kikuu?
Hamna.
Eh?
Hamna yupo.
Hayupo.
Eh.
Wewe ndio mtu pekee kwenye familia, the entire family. Wewe ndio mtu pekee ambaye uko chuo kikuu leo.
Yes.
Umeelewa? Mungu ameachilia neema kwako. Mungu ameachilia neema kwako. Wewe ndio mtu pekee utakayekuja kuikomboa familia yenu. Hakuna mtu mwingine yoyote atakayeisaidia familia yenu isipokuwa wewe.
Yes. Amen.
Sasa sorry, wewe ni kijana wa pili kwenye familia.
Amna watisa.
Kwa vijana
Kwa vijana tatu. Vijana watano.
ni kijana wa tano.
Eh.
Lakini sasa hivi wewe ni kijana wa pili. Na nisikilize.
Eh.
Sasa hivi wewe ni kijana wa pili.
Sasa.
Kwa nini ni kijana wa pili? Mungu amekuweka kwenye nafasi ya pili kimafanikio.
Sasa.
Kuna kaka yenu mmoja angalau kidogo amesogea.
Eh, sana yes.
Eh? Alafu anayefuata nani?
Anapata yuko brother fulani ambayo ndio mimi wa kumfuata wanne ambaye mwenyewe yuko chini sana amfikia hata yule wa kwanza.
Eh? Eh, ambaye yuko chini sana amfikia hata yule wa kwanza.
Eh, anamzidi uwezo kirefu sana sasa.
Anamzidi ule uwezo mbali.
Eh, mbali sana.
Wewe utakuja kuwa kijana wa pili kwenye familia. Wewe ndio utakayekuja kuisaidia familia yenu kuzidi mtu mwingine yoyote.
Amen.
Unanisikiliza? Mungu amekuweka kwenye namba 2 kifamilia. Huwezi kuja kumfikia kaka, sababu kaka yako ataendelea, atafika mbali sana. Lakini utakapokuja wewe, nafasi yako itakuwa ni nafasi ya pili kifamilia.
Amen.
Brother, usicheze na hiki kitu Mungu amekiachilia kwako.
Amen.
Roho Mtakatifu anaachilia neema ya kufanikiwa kwa mtoto wako huyu. Umemchagua kama kijana wa pili mwenye mafanikio kwenye familia yao, na ni kijana pekee aliyesoma kuliko wengine. Ninaomba Mungu ukamsaidie kwa utukufu wa jina lako. Kutakuwa hakuna disco wala hakuna kushindwa, bali Mungu ukamfanye kafanikiwe kwa utukufu wa jina lako. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. In Jesus'